네가 좋아하고.
Haya, nawaleta basi katika episodi ya 7 ndani ya Kitu Kali kwelikweli, wanaita Dear Doctor. Inazidi kusonga mbele.
네요.
Haya, anamuuliza nywele zako umefunga? Nusu yake nimefunga bwana.
반가워요.
Nafurahika kukutana wewe.
것들.
Huyu mjinga mshenzi sana.
흔들면서
Alijifanya kwa karibu na Jang Jae-hee, sasa hivi anamtumia Lee Sodam kwenye wakati mwingine tena.
거지?
Wakati huu tunamwona Jang Jae-hee anapiga simu. Anaambia mbona upigia kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Kama una hasira sana vunja simu, kama unamhitaji sana basi subiria. Atapatikana tu.
저
Wakati jamaa anamleta bibi anasema kwa kweli nilivunja taratibu na sheria za matibabu.
안 적있어요. 그런데 저랑
Moja ya wateja moja ya wagonjwa zangu nilivujishia siri kwa hii sehemu.
를 차려주셨어요.
Kando sehemu yangu ambayo naitumia kutibia watu ambao niko nao, yani wako mbali na ile hospitali nilikuwa nafanya kazi.
그땐 줄 내담자가
Kwa sasa hivi nahitaji wagonjwa ambao nitakuwa nao katika masuala ya matibabu, lakini watakuwa ni waaminifu kwangu. Anasema mama amemwamini, haijalishi ilikuwaje. Sasa kwani uso wakati wako wa kufanya kazi kweli? Mimi nitakuwa katika upande wako kwa wakati ambao utapokuwa unanihitaji, basi mimi nitakuwa sambamba na wewe, nitakusaidia. Anamuuliza uso wakati wako wa kufanya kazi labda. Haya, wanaita Dear Doctor. Episode ya 7 inazidi kusonga mbele sambamba na Dume la Visiwani. Mambo ni mazuri tu na kile kitu kiko sawa. Hii sehemu ndio jamaa anaitumia kufanyia watu matibabu.
지금까지 소담 씨가 보여준
Anasema kwa kile nilichokiona kwa wakati wa sasa hivi, matibabu yako yamekuwa na nafasi kubwa sana ya kunifariji mimi.
모습으로도 치료 내담자와 가장 신뢰를
Na kulinganisha nayo sasa, muhimu ni kwamba hakutaki kuwa na uhusiano kati ya mgonjwa sambamba na daktari.
되거든요.
Kwa sababu mara zote inakuwaga tunaachana, yani mwisho wa siku. Kuachana, nasema ndio.
늘 이별한
Kazi yangu mara zote inahitaji kuachana na watu.
내담자와 유대관계가
Wakati unapotengeneza mahusiano mazuri na watu, ndo wakati ambao mnakwenda kuachana sasa. Na inakuwa ni kama jambo fulani hivi la kutokukubaliana.
저를 아무 조건 없이
Ila ndo hivyo, wewe umeniamini bila hata kutia mashaka.
믿어주면서 처음이야.
Katika maisha yangu yote na kazi yangu hii ambayo nimekuwa nikifanya, hujai kunitia mashaka.
고마워.
Wewe hapo ndo mgonjwa wa kwanza, nikushukuru kwa hilo.
했어요.
Anasema hata mwenyewe pia ni nafasi yangu ya kwanza kwa kweli. Tulipokutana pale katika park, hamna mtu yote isipokuwa familia yangu. Mara zote familia yangu ilikuwa inanikasirikia na ilikuwa nataka nifanye yale ambayo wanaona kwao ni sawa.
저도.
Ila kwa mara ya kwanza daktari umenifanya nijifahamu ni nani na nifahamu ninachoweza kufanya ni kitu gani. Asante sana. Kuna vitu vingi ambavyo sijawahi kuvifanya kabla, lakini toka nimekutana na wewe na nimekuwa nikivifanya na nimepata ujasiri wa ajabu kweli kweli. Mama alikuwa hajawahi kumkazia bosi, lakini sasa hivi hadi bosi anamkazia kule ofisini. Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Ni hatari kweli kweli. Haya, basi wakati huu tunamwona mama Jang Jae-hee amekuja hapa, anakutana bwana mkubwa huko na binti Lee Sodam. Yeye alimfuata bwana mkubwa kwa sababu alikuwa anampigia sana simu lakini akaa hapokei, ama simu yake tuseme haipatikani.
할 얘기가 있어.
Samahani basi, yani naomba nipatie muda kidogo tuzungumze kwanza. Mama alikuwa anaomba zungumze na bwana mkubwa, kuna jambo alipo sawa. Inasemekana watu wawili kwenye miaka miwili iliyopata kupita walikuwa ni watu wenye mahusiano, yaani walikuwa wapenzi. Sasa inaonekana kama nimechelewa, si ndio?
나 처음엔 약속
Nimepanga kurudi kama nilivyokuwa nimeahidi kwamba nitarudi baada ya kumweka Shin Ye-seo.
해놓고 오려 그랬어. 그래서 나 그때 정말
Kwa kweli nimeweka jitihada nyingi sana katika ile filamu, lakini pia najisikia aibu kwa sababu bado nimejifanya kama sijali chochote, nikavaa maski, nikafocus na mambo yangu.
싶을 정도였어. 내 일들이
Kwa kweli nishukuru tu ile filamu nimefanya, napata kazi nyingi sana kama nilivyokuwa mara ya mwisho.
딱 마음속으로
Nikasema nitaigiza kwa mara ya mwisho, lakini baada hapo nikafanya maamuzi yangu mwenyewe, ndo nikaja kuishia kama hivi. Mama alimuuzaga mwanaume makusudi tu kwa sababu ya karia yake, na aliagizwa afanye hivyo, amuuze huyu bwana mkubwa.
어.
Hasa basi nilikuwa nafikiria maamuzi gani ambayo yatakuwa ni bora kwetu sisi hapa.
고
Imekuwa ni ngumu sana kuendelea kuwa kama hivi, na mimi siwezi kuacha zile kumbukumbu ambazo tumeweza kuzitengeneza pamoja zikapotea.
안고 많이 힘들어 진심조차
Na basi nimekuja kukuambia vile ambavyo unavyojihisi, na sikutaka niache iwe hivyo, yani iwe kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nimekuja hapa.
해주지 않았
Haijalishi kama utakao unipendi tena, lakini kuhusu zile siku ambazo tumeweza kukaa pamoja, inaonekana umechukua muda mrefu sana kunisubiria.
만큼 살면 되니까.
Unaweza ukaniacha basi, uendelee kunipenda, mimi nikupende, tupendane.
다시 시작하면 안...
Tuanze tena mapenzi yetu na maisha mengine tena basi. Mama anabembeleza mahusiano yaendelee.
재희야.
Jamaa anasema je,
그날 여기 와서 사실이야.
sasa lakini si nilikwambia kama nimerudi na yale nilikwambia siku ile ni ya ukweli kabisa. Kitu gani?
찾아왔어.
Yule mtu alikuja kunitafuta,
2년 전 녹음한 내 음성 파일.
ile rekodi ambayo imerekodiwa miaka miwili iliyopata kupita. Sasa namwambia kilichoweza kutokea.
제가 좀 전에 분명히 들었다니까요.
Huyu jamaa ndo alikuwa amemtuma mtu aje kuzungumza huko afaka amerekodi. Na huyo alikuwa anasema kwamba amesikia mazungumzo ya daktari sambamba na mgonjwa wake Jang Jae-he.
흔들리기 시작한 것
Kwa hiyo kaja kusemekana kwamba Dr. Mo ndo kavujisha siri, lakini si kweli. Yule mtu ambaye anasema mara zote anajaribu kumsaidia, lakini ndo mtu mbaya mwenyewe.
무시하고
Sasa niko anajaribu kukataa vitisho vyake, lakini bado amekuwa hajashindwa kunifuatilia. Amekuwa kama hivyo ananifuatilia fuatilia sana.
같은데
Sasa jamaa nakumbuka huyu mtu alimwambia kwamba mimi nakuhitaji sana, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unatakiwa unipotee faraja.
처럼 목숨 고
Umekuwa ukiwasaidia sana wagonjwa.
계단으로만 이동하신다고요?
네가 나한텐 그 거울이라고.
Amekuwa akimtumia sana yule mtu, lakini si kweli. Si kwamba alikuwa anamsaidia, alikuwa anamtumia. Maana alisema anataka kumsaidia, yeye ndo anaweza akampatia nafasi kwa sababu tayari hospitali ishamfutia leseni, kwa anamhitaji yeye, lakini kumbe alikuwa anamtumia kwenye mambo yake mwenyewe binafsi. Sasa basi kama ikiwezekana tuishi pamoja, yani tafadhali basi. Au kama vipi tuondoke, maana mimi ndo mara ya kwanza nimeanza kuogopa. Mama anamwambia jamaa kama ikiwezekana watoroke hapa, watoroke waende mbali kweli kweli. Ili mambo sio mengi sasa. Jamaa alimsikiliza tu binti maneno alikuwa anazungumza, hakutaka kumkatisha tamaa. Sasa ataruhusu kweli hisia ziendelee za mapenzi ama ni vipi? Maana tayari imeshapita miaka miwili mama kama ondokaga, akamwacha bwana mkubwa peke yake na pata matatizo, yani anaishi maisha ya ajabu kweli kweli. Sasa inaonekana kama Lee Sodam naye tayari ameshaanza kuvutiwa na bwana mkubwa, maana alivyokumbatia huko na mwanamke mwingine, anaangalia na hatimaye akaanza kupungua maskini. Yaani akaanza kujishusha ama kujituliza kama anajisikia vibaya. Na alifunga hizi nywele kwa sababu jamaa alimwambia afunge. Baada ya kuona jamaa yuko na mchumba mwingine, akaamua kufungua zile nywele maskini. Kwa sababu tayari kwa ameanza kumsikiliza kutoka na mwamba alimwambia inatakiwa aruhusu moyo wake umpende ama upokee hisia za mtu mwingine. Asiseme kwamba hatakuja kupenda tena, kwa sababu wanaume hawafanani bwana, si ndio? Wanafanana jinsia tu, lakini kila mtu ana tabia zake huko kwao. Wana common cause watoto wa kiume, ama tuseme tuna common cause kama ilivyo kwa wanawake nao wana common cause ama haya, nitaendelea baadaye, ngoja kwanza tuendelee kutafsiri. Anasema kuna kitu kimoja nimekifanya hapa.
제일 선생님을 믿은 일
Kitu ambacho nilichokifanya kwa kujiamini ni kukuamini wewe.
덕분에 혼자처럼
Nimefikiria kwamba naweza nikampenda mtu mwingine kwa moyo wangu wote tena. Na nimeweka jitihada, na kama nitaweka jitihada basi nikushukuru wewe daktari kwa sababu umenisaidia na umenifundisha jinsi gani ya kuishi na kuyasahau maumivu niliyokuwa nimeyapata.
사랑할 수 있어.
소담 씨 전공인 거
Anasema kitu ambacho nafahamu uko vizuri sana.
같은데.
Nakiona. Anasema hapana.
이건 진짜
Kwa sasa hivi natabasamu kiukweli ukweli kabisa, yani sio kwamba ndo naigiza, hapana.
선생님이 꼭 행복하셨으면
Natumaini utakuwa na furaha na wewe mwenyewe pia kwenye haya yote yanayoendelea, si ndio?
그러니까
Alafu hata hivyo,
그동안
asante kwa yale ambayo umeweza kuyafanya. Asante sana kwa kweli. Umenisaidia sana, sikutegemea kama ungeweza kunisaidia. Mama anazungumza kwa uchungu, lakini alichokiona anaona kama jamaa hawezi kumpata tayari kwa sababu mpenzi wake amerudi na ameomba nafasi nyingine tena. Ameomba kama inawezekana warudiane, wayakumbushie yale ya miaka miwili iliyopata kupita na kupasha kiporo pia. Kiporo kibashike, au sio? Heshima iwepo bwana. Sasa nikuulize wewe, labda tuseme mwanamke ulikuwa naye katika mahusiano afu mkaachana, na au mwanaume tuseme ulikuwa naye katika mahusiano afu mkaachana, akakufuata na kuambia mrudiane, je, utamrudia? Naomba tu ni comment hapo. Comment, usiogope chochote kile, au sio? Comment niambie kama utamrudia ama utamrudia.
사람 피해서
Sasa wakati huu jamaa anakumbuka maongezi yule mwanamke wake leo kuja, anamwambia kwamba nimechelewa sana, naomba tuishi pamoja basi.
나 처음으로 너무 무섭단 말이야.
Naogopa kwa mara ya kwanza mimi mwenzio, nataka tuondoke twende mbali. Na upande wa pili mtoto wa kike naye yuko na mawazo mengi sana.
Anajiuliza sasa imekuwaje, au ndo ana bahati maskini, ana bahati ya mtende kota jangwani.
네. 이 직업은
Anasema anakumbuka jamaa alimwambia kwamba kazi yangu mimi inanitenganishaga na watu, yaani uhusiano mzuri ambao natengeneza na wagonjwa zangu ni mwishoni kuachana nao.
직업이니까요. 저를 남자는
Anasema wewe ni mgonjwa wangu wa kwanza kabisa kuanza kuniamini bila hata kunitilia mashaka. Kwa hilo nikushukuru sana. Mama analia maskini, alishaanza kumpenda inaonekana. Lakini sasa naona nafasi kama hatoipata kwa sababu tayari mpenzi wake wa zamani na bwana mkubwa amerudi na amerudi katika jimbo lake. Sasa najiuliza hapa jamaa atafanya maamuzi gani na mama pia itakuwaje kwa upande wake, maana tayari inaonekana ameshaanza kumpenda bwana daktari, Daktari Mo, Daktari Mo au sio?
뭐야?
Haya, yale ambayo tunakwenda kutazama katika nafasi ijayo, na sina la ziada nikwambia asante sana. Usiache kucomment, inapendeza sana na inanitia moyo. Kama utakuwa una comment nitajua kwamba kazi inayofanya si mbaya, lakini pia usiache kusubscribe kama ni mara ya kwanza unafika hapa. Pia inanitia moyo kuendelea kuleta marunguzi makali, kwa sababu baada ya hii inayofuata ni balaa zito, inayofuata ni noma, au sio? Lakini pia uki like inanitia moyo zaidi, inanifanya niendelee kukuletea picha kama hizi hapo za moto za moto kila siku na kila wakati. Mimi niseme tu sina la ziada. Aha, tukutane katika wakati mwingine.
된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하며.